Sana Bwana Bindo, tunashukuru sana kwa mwaliko wenu hapa kwenye Radio Le Messager du Peuple ambayo ni radio ya kitaifa, ni radio kubwa inasaidia kuelimisha watu na kufunza watu zaidi, kuwajulisha wajue nini kinaendelea ndani ya nchi yetu ya kidemokrasia ya Kongo. Ni kijana mpambanaji Amuri Migombano Destin ambaye yuko kwenye studio yenu.
Ukiwa kama msemaji kisiasa wa Wazalendo jimboni Kivu ya Kusini.
Ndiyo, msemaji kisiasa wa Wazalendo ndani ya jimbo yetu ya Kivu Kusini, na niko president wa mouvement politico ya kizalendo ambayo inaitwa IPSN, Union des Patriotes pour un Congo Nouveau ya General Major Jogo ambaye ni komanda sous axe ya Rurambo, Kitoga, Ruhinja, kubeba huko nyanja za juu.
Alhamisi jeudi passé umetaja kwamba ndo ulikuwa unatoka kwenye viwanja vya mapambano. Je, kweli bado mapambano yapo huko maeneo sijui ya Kageregere, sijui maeneo gani huko za nyanja za juu, haswa kwenye usultani wa Bafuliru inayopakana na tarafa la Mwenga?
Normalement unajua kwamba tangu mwezi wa pili tuseme kwamba mapambano yako tangu mwezi wa pili ndani ya Sud Kivu, parce que adui alikuja kutaka kudhibiti province ya Sud Kivu na kutaka kuendelea mpaka Kinshasa, lakini wazalendo, raia, vijana wote kwa ujumla tukashimama tukasema kwamba tunapaswa kubarrer route kwa adui na kumpiga vikali ili kwamba asiendelee mwa ile projet ama vision alianza huko Nord Kivu, quel que soit Goma ilienda, mais ikafika mniveau Bukavu ikaenda, na akataka kwamba Uvira, Fizi, Mwenga aikamate en otage. Mais mwezi wa pili mpaka leo tunashimamisha jua na kila mtu anajua kwamba mapambano inaendelea, na sio tu siku ya ine nilisema kwamba natoka kwenye uwanja wa mapambano en tant que responsable politique même militaire ya mouvement, tuko tunafanya kazi.
Mais est-ce que tunasema chama mapambano, est-ce que ni kuko maaffrontement au ni maposition seulement zenye ziko zinatenganisha limite ya kwenye wanamgambo wako na askari jeshi wa FARDC wako?
No.
Kuko tu maposition de part et d'autre au kuko mapambano mwe?
Bo, kama no, mapambano ziko parce que kikuwa ni maposition, c'est-à-dire kama hivi amko mnasikia Rugezi, Mikenge, wapi huku kote tunaendelea kugombana, ingelikuwa ni maposition tout simplement, mais ni mapambano parce que unasikia tunaendelea kugusana kumwili, adui anatafuta kupenya, lakini tunamkimbiza, tunaenda kumupiga. Et donc là tunasema kama ni mapambano, ni maaffrontement. Hatuikai tu kusema seme tumchunge akuje, no. Hatukai tu kusema seme tumuobserve njo ule, hapana. Mais tunaendelea kupambana na kila mtu anajua.
Mais pourquoi watu biko baki mukisema mapambano biko napita naona tu directement, mbona bapigani Kamanyola, mbona batoboli Kamanyola? Mais pourquoi watu hawaoni kama zile maeneo zingine, zile bile vingine vijiji mko mnapigana, mais biko naona tu Kamanyola?
Oui. Et pourquoi, raison pour laquelle sisi kama ba responsable, ba cadre politique wa Wazalendo tunapaswa kukuwa napata wakati fulani ya kukuwa naambia watu, kuinformer watu wasikuwe wanadanganyiwa, parce que wa mingi ma réseaux sociaux, même kuma radio, chaque fois unasikia watu wanapiga masimu kusema no, mbona hamtoboli Kamanyola, mbona hamtoboli Kamanyola, comme si Kamanyola njo kwenye kuko front seulement na adui. No, ni kuinformer raia na watu wote na wa responsable wengine wajue kwamba nyanja za juu ziko na adui alianza ku infiltrer nyanja za juu tangu mbele, avant même mwezi wa pili adui alikuwa ashaanza kwa kule. Angalia magroupe Gumino, Twirwaneho et consort zenye zilienda kujicoaliser na M23. Donc uta comprendre facilement kama adui alikuwa shatangulia tangu mbele, sisi tulikuwa hatujajua, lakini dans ce cadre même tulienda kupambana naye na mpaka hivi na kutoboa nyanja za juu inakuwa vigumu na kupata hata même njia ya kupenya inashindikana. Et raison pour laquelle watu wata comprendre que RN5, c'est-à-dire hii axe RN5 mkwetu ndio tunasema axe RN5, c'est-à-dire Kamanyola, wa comprendre kama adui pale hawezi na hata tobola, parce que tuko na force yenye iko capable kumupiga na kumfurusha kwenye anaweza toka fasi yote. Mais nyanja za juu ndio kwenye tunasema kwamba
Kama ile force, kama ile force iko, jua nini amfurushi?
no, vous savez que mu matière ya vita na mu question ya kugombana kivita hatuwezi kusema hapa kwenye radio, hatuwezi kusema, lakini angalia pourquoi kupenya yake yote ya adui tuko tunaicontrôler na tuko tunampinga na tunampiga zaidi. Pourquoi kila kwenye iko napenda kupenya tunaendelea kumdhibiti, tunaendelea kumupiga na kumvuruga même. Angalia hapa juzi mawakati zimoya aliingia mpaka mforêt, mais kutoka mforêt yake ilikuwa ni problème, bamoja balishia mule.
Na wengine balirudia wakasema non, c'est pas facile. Bazalendo bana nani? Mpaka Corneille Nangaa ye mwenyewe alifanya meeting, alifanya point de presse Goma, akasema wazalendo mwenjo mnatuma matière yetu ama machine politique yetu ya M23 haiendi fasi. Donc comprenez que M23 maadui iko na charge déjà, na ile charge ya mzalendo watu waelewe kwamba haiko kazi yenye ko rahisi, tunatumika mchana, magharibi na usiku, na waelewe kwamba RN5 itatobolewa tu, mais d'abord tuwinde kwenye adui kote kwenye nataka kupenya na kwenye alikuwa shapenya, tusafishe kwanza na tuangalie gisi tunaweza kunani pale. Na kama adui iko na nguvu, pourquoi yeye mpaka hivi Kamanyola ya tobolo? Parce que ndio wanasema kama iko na madrone, iko na nini, iko na maarme lourde, apime tumwangalie kwanza, parce que normalement j'ai confiance mu maelema zetu za kizalendo na FARDC, parce que mu FARDC kuko wale nao wako déterminé, et nous remercions beaucoup les commandants secteur na wengine ambao ni wa viongozi wa kimajeshi ya FARDC wanaendelea kupambana na sisi pamoja kwenye maligne de front.
Labda au-delà ya habari za ligne de front, unaweza kuwa na message gani spécifique kutoka coordination ya wazalendo, bwana Amuri?
Bon, message spécifique yenye tunaweza kuwa tuko nayo sisi kama cadre politique ya wazalendo mu Sud Kivu na haswa huku kwetu Uvira Fizi. Unajua kwamba tuko comment dirais-je, le socle ya libération, tuko le pilier ya nchi leo, na kama tuko pilier ya nchi, c'est parce que mzalendo na FARDC tulikuwa déterminé na tuko déterminé. Sasa tuelewe kwamba sisi kwetu kiuzalendo, sasa kwetu muuzalendo, tuelewe kwamba hii hali ambayo watu kila mara wanareproche ya kupiga masasi hapa na hapa, ya kujikuta kwamba kazi ya 15h 16h déjà batu wanaweza funga, tuelewe kwamba ni erreur kubwa ambayo tuko tunacommettre, na kwa viongozi wote wetu wa kizalendo wajue kwamba tuangalie gisi tunaweza kupréserver, kuchunga hii jina ya kizalendo, parce que ni jina ambayo inatoka mbali sana, ni jina ambayo ilikuja kwa jasho, kwa kazi kubwa ambayo tulifanya na yenye tuko tunafanya kila siku, kila siku tunakamata risque asa
Mais il y a de cela 2, 3 mois, deux, mlilansaka non, donc processus d'identification. Est-ce que jusqu'à présent, bon, recrutement, avant recrutement, kulikuwa kwanza identification.
ya recrutement. Ok, ouais, voilà.
Est-ce que mwile identification mpaka leo coordination haziyajua kwamba général fulani iko na élément 50 200 na kujua kuzicontrôler mpaka lisasi lie basijue ni élément ya nani ilipiga, bwana?
Raison pour laquelle napenda niendelee ni évoluer mon message fort ya présence yetu hapa comme coordination politique, kuambia kwamba tuko na besoin tuidentifier tous nos éléments et chaque kiongozi anapaswa kujua à telle heure lisasi tunasikia nalia Kasenga, mais est-ce que mu maelema zangu nani anaweza kuwa iko Kasenga, nani anaweza kuwa iko Kalimabenge, nani anaweza kuwa iko Kavimvira kwenye masasi naanza lia, et directement na kuanza kumuinterpeller.
Exactement.
Kama ni kiongozi mu mouvement, anamuita directement kumwambia est-ce que wewe ndio ulifanya hivi, na kama alifanya na kama hakufanya, il faut mwenye alifanya anaadhibiwa. Pour dire que hapa sie ba cadre politique tuna comprendre que muwazalendo kuko benye jusque là hatujaelewa mzuri, il y a presque le faux wazalendo, na waelewe kama c'est faux wazalendo tunapaswa kuwasensibiliser wa comprendre jasho, kazi na ile risque zenye tuko tunakamata kwa kuendelesha jina yetu ya kizalendo ambayo haikukuja kwa urahisi, ilikuja kwa kazi kubwa sana ambayo hatuwezi penda ama kuitika leo uanze sema que non, mzalendo anatracasser, mzalendo anauzi watu, mzalendo anatuma tunafunga kazi Kavimvira, mzalendo anatuma vinakuwa hivi. Non, tu comprendre que kazi plutôt lisasi kitoka mkano, kama gisi nisikia mwenzetu alisema hapa, résistant nani, alisema kama lisasi tuko tunajirassurer kitoka mkano directement inaviser njo adui, na kama hatujaona adui, donc lisasi inapaswa kubakia mchambre, na kama uyajaingiza mchambre ibakie tu mule, unasikia? Donc haina budi kusema kama déjà unasikia 15h 18h déjà masasi. Non, pour faire quoi? Pour faire quoi? Donc tunapaswa kujisensibiliser sie kama ba responsable militaire, sie kama ba responsable politique bakizalendo, tuordonne uzalendo wetu ukuwe wa muhimu na watu waone kabisa kama kazi ambayo tunaendelea kufanya même kuma ligne de front, tusitoshe lisasi mubaya. Siwezi enda niko mu makwenza za front juu tu nilisikia ka kitu kalitingizika déjà natosha lisasi. Hapana, Juu tunisikia quelque part ça ne va pas, lisasi directement. Donc tucontrôler s'il vous plaît nos armes, tucontrôler s'il vous plaît nos effectifs, maelema zetu. Mwenye alikunywa pombe akalewa, s'il vous plaît tumkamate, tumbebe na tukamate arme tutie pembeni, comme ça sivuruge situation na tusikie risque tuko tunapana marapports zenye haziwezekani. Tunaanza défendre wenye hatunge défendre. Unaenda défendre juu risasi inalia Kasenga, tunaenda défendre juu risasi ilia Kalimabenge, je ne sais pas, un peu partout kwenye si hatukuwa, labda tulikuwa huko ku renforcer bengine tout consort, mais unashangala bakubwa wanaanza tuita parce que déjà situation inakuwa perturbée. Sasa unaangalia maintenant situation ilikuwa perturbée pourquoi? Vitu vyenye havina maana. Et donc tu comprends kama mzalendo yote ule iko na droit kukuwa partout na raia anapaswa kufanya kazi sawa sawa mzuri parce que tu iko na mzalendo.
Asante Bwana Amuri, tunashukuru kwa muda wako, kwa hiyo mwangaza unatupatia par rapport na uratibu kisiasa wa wazalendo. Naamini kwamba watu wataendelea polepole avec ma sensibilisation mko mtaendelea kumener kupitia namna mbalimbali. Hivyo tunakushukuru kwa ujio wako pia, wakati mwingine tukikuhitaji usikose kusita kuja kutupatia angalau mwangaza kuhusu pointi za wazalendo, Bwana Amuri.
Asante sana, tushukuru raia yote mzima na wa viongozi wote wa kizalendo, wote wa FARDC, wote wa kiserikali. Tuambie kwamba tukue bega kwa bega, tuungane mkono, Mungu atusaidie tufanye kazi. Leo na 15h tukutanane pale ku Maison Jaune pale kwenye Kimanga. Tutakuwa na mengi ya kuongea tena kiuzalendo, ili kwamba tujue uzalendo una kazi gani ndani ya nchi na gisi tunaweza kusaidia kulibérer nchi yetu kupitia President Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo na wengine wakuu viongozi wa nchi. Asante sana.
Merci.
Nikizipata mama walai tutaenjoy.
Hivyo baada ya kuachana naye huyu ambaye ni Amuri Migombano kama msemaji kisiasa wa wazalendo, simu hii hapa. Alo.